Kila mwanadamu yoyote anatafuta kwa namna yoyote aweze kupata kitu ambacho kitamsaidia aweze kukidhi haja ya moyo wake ili aweze kupata furaha na amani. Na ndio maana utaangalia jambo hili. Ulipokuwa mtoto, tuzungumzie kwa rika langu ambao wote walio na rika langu mimi, utotoni. Ulipokuwa mtoto au tulipokuwa watoto, ulikuwa ukipata kitu kama watoto wa kike wakipata wanaita mwanasesere, vile vindoli. Yaani ukimpelekea hicho kitu ndo anaona, yani ndo amefika. Yani anaona hapo ndo yani umeleta kitu ambacho yani kwake ndo yani ndo mwisho, yani hicho ndo kinachoweza kukidhi haja na furaha yake. Na kwa mtoto wa kiume kama ukimletea gari au ukamletea katoi, ukamletea bunduki, yani hapo anajihisi kwamba furaha yake imefanyaje? Imetimizwa. Yani anajihisi hapo kwamba hapa nimefika kweli kweli. Lakini kadiri ya siku au muda, umri unavyozidi kwenda, hapa nilipo katika ujana huu, ukileta katoi, ukileta kamdoli, yaani ukileta kabunduki, nitakuona kwanza unadharau sana, yani nitachukulia vibaya kwa kweli. Sitokuelewa kwa sababu hiyo kwangu sio kitu ambacho kinaweza kikakidhi furaha yangu. Nilipokuwa mtoto kilichokuwa kinaweza kukidhi furaha yangu, aidha ukiniletea labda vitoi, vigari vile, ndo furaha yangu itakuwepo. Nitapata amani ya moyo. Lakini sasa hivi ukiniletea utakuwa ni kama vile unanitusi, unaniambia rudi utotoni. Kwa hiyo sitakuelewa. Unajua, unapokuwa katika umri wa kijana sasa, kile ambacho unakihitaji ni tofauti na kile ambacho unakihitaji kipindi ulikuwa mtoto. Kwa mfano kijana sasa hivi, vijana anahitaji aweze kukubaliwa na watu wengi. Yaani kijana anatamani aweze kukubaliwa na kila mtu. Aweze kukubaliwa na watu, anaposimama watu wamkubali. Yaani mtaani pale watu wamkubali. Wasema wewe jamaa uko vizuri, au wewe binti uko vizuri. Yaani anatamani akisikia umependeza, yani hapo kijana anasema yes. Hapo amegusa sehemu ambayo haja yangu inataka. Au kijana anachokitafuta sasa hivi, kijana anatafuta marafiki walio wazuri, marafiki bora, marafiki ambao wanaweza wakashia naye kila kitu vizuri, mara anatafuta marafiki bora. Lakini pia kijana kwa sasa hivi anaweza akawa anatafuta maburudisho. Na ndio maana utaona kwamba vijana wengi wanapenda maburudisho, kwa sababu pale ndipo ambapo vijana wengi wanaodhani kwamba kwa kupata maburudisho hapo ndipo ambapo haja yao ya furaha ya mioyo yao itaweza kutimizwa. Kwa mtu mzima, yeye kitu ambacho kitamfanya aweze kujihisi furaha ni pale ambapo atakapoona mambo yake yanafanikiwa, ni pale ambapo atakapoona ana wingi wa mali, ni pale ambapo atakapoona kwamba mafanikio katika maisha yake yanatimizwa. Hiyo ndio furaha ya mtu mzima. Kwa mtu mzima aweze akawa na mambo yale yani kama ya kijana kwamba akubaliwe na watu sana, yani anataka kila mtu amkubali. Hapana, haya mambo ni ya vijana. Na ndio maana utaona mambo mengi, unaona mambo mengi ya mavazi, mambo mengi ya muonekano ni vijana zaidi. Kwa sababu gani? Vijana wanatafuta kukubaliwa, wanataka watu wamkubali. Na ndio maana utaona inakuwa hivyo. Lakini kwa mtu mzima akishakuwa, kwa mfano mimi hapo ukiniambia nivae nguo ambaye kabisa napiga hivi, yani sijihisi amani kwa kweli. Yani sijihisi kabisa kwa sababu bado sijafikia hiyo hatua. Lakini nikifika uzee, nikifika mkubwa, nipige ile suruali yani huku hapa ile ya yani kubwa, haina shida. Yani haina shida. Kwa mzee wa umri kama huo akivaa suruali fulani hivi kubwa, anajihisi yuko vizuri. Anajihisi comfortable, anajihisi yuko yani hamna shida yoyote. Lakini kijana haleluya. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kadiri maisha yanapoendelea kwenda, mambo yanabadilika. Na mambo yanapobadilika, yale ambayo tulikuwa tunadhani kwamba ni yanatuletea furaha na amani pia yanabadilika. Maana yake mwanadamu siku zote ataendelea kutafuta, kutafuta, kutafuta kitu ambacho kitakidhi haja yake. Unapoona watu wanashabikia sana michezo, watu wanashabikia sana miziki, ni kwa sababu hicho ni kilio cha mwanadamu, anatafuta kitu ambacho kitaweza kuridhisha haja ya moyo wake, kitu ambacho kitaweza kumpatia amani na furaha. Sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 4, twende pale katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 tutakutana na kisa cha mwanamke Msamaria. Tutakutana na kisa cha Yesu akiwa anaelekea kwenda Galilaya.
Sasa alipokuwa anataka kuelekea kwenda Galilaya, ilikuwa imembidi kwanza apite katika mji unaitwa Samaria. Na katika mji wa Samaria, Biblia inasema katika mstari ule wa 4, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Yohana Mtakatifu sura ya 4, tumefika. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4, naanza kusoma. Biblia inasema naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika katika mji wa Samaria uitao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua nini? Kununua nini? Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawafanyeje na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya nani, naye ni nani akufanyeje, akuambie nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo nini? Yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywe maji haya atafanyeje? Ataona kiu tena. Lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi atafanyeje? Hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya nini? Ya maji yakibubujikia nini? Uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite nani? Mmeo, uje naye hapa. Mstari wa 17, yule mwanamke akajibu akasema, sina nini? Sina mme. Yesu akamwambia, umesema vema sina mme, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mme wako. Hapo umesema kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kukidhi haja ya moyo wako. Tumeona kwamba kila mwanadamu kuna jambo ambalo analihitaji katika maisha yake. Kadiri tunavyoendelea kuishi, kila mwanadamu kuna kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake, ambacho hicho anadhani ya kwamba kitaweza kuridhisha haja ya moyo wake, kitaweza kumletea furaha na amani moyoni. Kila mwanadamu anatamani kusikia vizuri, kila mwanadamu anatamani kuhisi vizuri. Na hapa tuna kisa cha mwanamke Msamaria. Yesu anakutana huyu mwanamke Msamaria. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke Msamaria alikutana na Yesu. Yesu amekaa akichoka. Yesu katika namna ya kibinadamu anachoka, kwa sababu Yesu alikuwa ni 100% Mungu, 100% mwanadamu. Kwa hiyo kuna wakati inabidi aupitie wanadamu. Yesu anachoka na anachoka, anakaa katika kisima kile cha Yakobo. Anakuja mwanamke huyu kuteka maji. Anapokuja mwanamke huyu kuteka maji, Biblia inasema ilikuwa yapata saa ngapi? Saa 6. Haleluya. Ilikuwa yapata saa ngapi? Saa 6. Tutakuja kujua kwa nini mwanamke huyu alikuwa anakuja saa 6. Kwa sababu kwa kawaida wanawake walikuwa, hiyo ilikuwa sio mida ya wanawake kuja kuchota kuteka maji pale. Hiyo sio mida. Ila yeye anakuja sasa muda tofauti na muda ambao wanaotumia wanawake wa pale kuweza kwenda kuteka maji. Tutakuja kutambua kwa nini mwanamke huyu kinamfanya aweze kuja muda tofauti na ule ambao wanawake wenzake huwa wanakuja kuteka maji. Fuatilia nami vizuri. Sasa anakutana na Yesu. Yesu anamwambia kwamba naomba unisaidie maji. Sasa mwanamke huyu Msamaria akimwangalia Yesu anamuona kwamba kuvaa kwake na muonekano wake sio mtu wa Samaria, sio Msamaria, huyu ni Myahudi. Kwa hiyo mwanamke huyu anamwambia kwamba unapata wapi ujasiri wa kuniomba mimi maji? Na unajua hakika ya kwamba Wasamaria na Wayahudi hawachangamani. Yesu anamwambia kwamba kama ungalijua karama ya Mungu, Naye ni nani akuombaye maji? Ungemwomba maji yaliyo hai. Sasa huyu mwanamke anashindwa kuelewa. Anasema maji yaliyo hai. Sasa anamuuliza kwamba je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo ambaye yeye mwenyewe alikuja akanywa katika maji haya? Yesu anamwambia kwamba hakika nakuambia, yeyote atakayeendelea kunywa maji haya ataona kiu tena, lakini yule ambaye atakayekunywa maji ambayo mimi nitampatia hataona kiu milele, na haya maji nitakayompa ndani yake atakuwa chemichemi ya maji ibubujikiayo uzima wa wapi? Uzima wa milele. Kwa Yesu anamwambia yule mwanamke kwamba mimi maji ninayoongelea. Na unajua Yesu alipomwona yule mwanamke anakuja, alielewa kwamba huyu mwanamke ana shida fulani. Huyu mwanamke ana shida fulani. Kwa Yesu alikuwa anatafuta tu, anatafuta namna aweze kumkamata kwenye pointi nzuri ili aweze kumhudumia. Sasa mwanamke huyu akasema, Yesu, natamani unipe hayo maji, kwa sababu kama ni maji ambayo ni maji kwanza ukiyanywa yani hautopata kiu milele. Alafu ni maji ambayo pia yanabubujikia uzima wa milele. Mwanamke yule anasema, Yesu, nahitaji hayo maji. Yesu anamwambia, mwite mume wako. Ikiwa unahitaji haya maji ambayo ninayatoa, mwite mume wako. Kwa Yesu, haya maongezi yote ambayo ameyasema, hayo yote yanakuja baadaye kutuambia kwamba ni nini ambacho ilikuwa kiu halisi ya huyu mwanamke. Mwanamke anamwambia Yesu ya kwamba sina mme. Yesu anamwambia umenena vyema, kwa sababu hata uliye naye sasa hivi sio wa kwako. Amwambia umekuwa na watano na hata uliye naye sasa hivi si wa kwako. Maana yake sasa hivi anaye wangapi? Halo? Sasa hivi anao wangapi? Wa sita. Anamwambia maana umekuwa na watano na huyu uliye naye si wa kwako. Kwamba huyu aliye naye pia si wa kwake. Maana yake huyu mwanamke alikuwa na kiu ambayo alidhani ya kwamba hii kiu itakatwa au itapatwa kuridhishwa kwa kuwa na mahusiano mengi. Huyu mwanamke aliolewa na mume wa kwanza, lakini huyu mume wa kwanza hakuwa kile ambacho mwanamke alikuwa anakihitaji. Huyu mwanamke akaolewa tena na mume wa pili. Huyu mume wa pili hakuwa kile ambacho huyu mwanamke alikuwa anahitaji. Mume wa tatu hakuwa kile ambacho huyu mwanamke anakihitaji. Mume wa nne hakuwa kile ambacho huyu mwanamke alikuwa bado anakihitaji. Mume wa tano hakuwa bado kile ambacho huyu mwanamke alikuwa anakihitaji. Basi mwanamke yule akaamua, basi iwe tu, yoyote atakayekuja basi mwanaye. Wa sita. Na ndio maana Yesu anamwambia hata uliye naye huyu sio wa kwako. Maana sio wa ndoa. Maana yake amepita katika mfuatano wa ndoa nyingi, na kila mwanaume ambaye alikuwa amempata hakukidhi haja ya moyo wake. Kwa akaamua kuishi maisha ya kwamba yoyote yule atakayekuja basi atakuwa wa kwangu. Kwa Yesu anamwambia kwamba kama unayataka yale maji ambayo mimi nayatoa uweze kuyapata, kamuite mume wako. Maana yake Yesu anatueleza sasa vizuri ya kwamba nini ambacho kilikuwa kiu hasa kwa yule mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa ana kiu ambayo alizani ya kwamba kwa kuwa na mahusiano mengi ya wanaume ataweza kutimiziwa ile kiu yake. Lakini cha ajabu hakuna hata mwanamume mmoja aliyeweza kutimiza haja yake. Na ndio maana mwanzoni nimezungumza habari ya namna tulivyokuwa. Ulivyokuwa mtoto kuna mambo ambayo ulikuwa unaona ni mazuri, mambo ambayo ukiyafanya yanakupatia furaha, lakini kwa sasa hivi hayawezi kukupa furaha. Na unapokuwa kijana wewe uliyekuwa ambaye sasa hivi ni mtu mzima, kuna mambo ambayo ujana ulikuwa unayafanya ambayo sasa hivi ukiyafanya hata hawezi kukupa furaha. Ila kuna mambo ambayo sasa hivi katika ukubwa wako uliopo ukiyafanya yanakupa furaha. Kwa Yesu anasema, anamwambia mwanamke huyu ya kwamba yeyote ambaye atakayekunywa maji haya ataona kiu tena. Yesu anamwambia katika lugha hii ya kwamba yeyote yule ambaye atakayetafuta kukidhi haja ya moyo wake Mbali na Mungu hatoweza kukidhiwa haja yake hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba yoyote yule ambaye anatafuta furaha ya kweli, yoyote yule ambaye anatafuta amani ya kweli idumuyo milele, hakuna yoyote ambaye atakayeweza kuipata amani ya kweli na furaha ya kweli pasipo kuwa Mungu amempa amani na furaha katika maisha. Kwa hiyo Yesu ananiambia mimi na wewe ya kwamba kila ambacho Yesu alikuwa anatamani tuweze kujifunza ni kwamba yule mwanamke kwa kudhani kwamba kwa kuwa na mahusiano mengi ya kimapenzi angeweza kutimiza haja ya furaha ya moyo wake, lakini yote hakuna hata mmoja aliyeweza kumtimizia. Kwa hiyo ndugu yangu, Biblia inaniambia kwamba hakuna yoyote katika dunia hii, hakuna chochote katika dunia hii kitakachokuja kukidhi haja ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mtu anatamani kujisikia vizuri, lakini Yesu anasema yeyote atakaye kunywa maji tofauti na haya mimi nampa ataona kiu tena. Kwamba haya maji ambayo mimi nampa mwanadamu yoyote anayenijia ni maji ambayo atakayeyanywa hataona kiu milele. Haleluya. Na anasema haya maji sio kwamba ni maji tu ambayo yatamfanya asiwe na kiu milele, lakini pia ni maji ambayo ndani yake yatakuwa chemichemi ya maji yabubujikia uzima wa milele. Maana yake yoyote yule ambaye atakayekunywa au atakayetaka kukidhi haja ya furaha na amani ya moyo wake kupitia vitu vya dunia, mtu huyo, Biblia inasema kwamba mtu huyo ataona kiu tena. Maana yake hayo yote ambayo dunia inayatoa, ambayo wakati mwingine unadhani ya kwamba yanaweza kukidhi furaha na amani ya moyo wako, bado utaendelea kuyatafuta, hautoweza. Kachunguze tu kwa watu wanaovuta sigara. Mvuta sigara, hakuna mvuta sigara ambaye ukiona mvuta sigara anavuta sigara 5 kwa siku. Kuna watu wengine wanavuta pakti kwa siku. Sigara pakti kwa siku. Kamuulize tu ya kwamba alianza vipi, atakueleza kwamba nilianza kidogo kidogo, niliambia kwamba nikivuta sigara nitapata kujisikia vizuri. Akaanza na sigara moja, lakini alipoanza na sigara moja akaona ile sigara moja haiwezi kumtosha ndani ya siku, akaongeza ya pili, akaona nayo haiwezi kumtosha ndani ya siku. Akasema lakini nimefika, lakini mbona nimeona ni kweli kuna mahali fulani nimefika, lakini bado. Kwa anaongeza anaongeza anaongeza. Na ndio maana kuna watu wanatumia hata mapakti, yani pakti moja kwa siku anavuta tu sigara. Maana yake sigara ya kwanza haikuweza kukidhi haja yake, sigara ya pili haikuweza kukidhi haja yake. Waulize watu ambao wanakunywa pombe, watu wanaokunywa pombe ambaye yule ukimletea kreti ya bia pale anamaliza yote, mwambie alianza vipi? Alianza kidogo kidogo, yani akufikia pale, yani mpaka anakunywa kileta bia lote lile, alianzia huku chini kunywa bia moja moja. Kwa alianza na bia moja, na kuna hii bia moja haiwezi kukidhi, akatafuta ya pili, ya pili haiwezi kukidhi, ya tano, mpaka kreti zima. Anapofika kwenye kreti zima, ndo hapo sasa akifika ndo at least, kwa sababu akifika hawezi akaendeleza zaidi, kwa sababu mwili wake hauwezi kumruhusu. Mwili hauwezi kumruhusu aendelee kuendeleza. Akiendelea ataweza akapata kitu kibaya sana. Kwa hiyo pale alipofika ni kwa sababu tu tumbo limejaa. Yaani ni kwa sababu tumbo limejaa ndio maana zile kreti aweza akaongeza kreti lingine. Lakini kama lingekuwa tumbo halijai, yaani ingekuwa mtu anakunywa bia alafu tena yani anakunywa kreti moja la bia, akisha kunywa ile kreti moja bado anahisi bado tumbo halijajaa, anakunywa tena. Ukiona kuna watu walikuwa wanakunywa makreti matano, lakini tu kwa sababu tu tumbo linakuta linajaa gesi, na ndio maana anasema basi nimetosheka, lakini bado hajafikia ile furaha au ile kiu ambayo anaitaka, yaani ile haja ambayo anaitaka bado hajaifikia. Kwa Yesu ananifundisha mimi na wewe ya kwamba hakuna chochote ambacho dunia inatoa ambacho kitakidhi haja ya moyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna chochote ambacho dunia inatoa ambacho kitakidhi kiu ya furaha na amani katika maisha yetu. Sasa katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 39, kama msomaji upo, hebu kanyaga hapo twende. Yohana sura ya 37 Yohana 7, no, Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39, tuweze kujua kwamba Yesu alikuwa anazungumzia maji gani haya. Ndio.
Hata siku ya mwisho, siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Hata siku ya mwisho, siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Endelea.
Na neno hilo alisema katika habari ya Roho,
Na neno hilo alisema katika habari ya Roho
ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye.
ambao wale wamwaminio watapokea baadaye.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu anatuambia katika kitabu cha Yohana 7 ya kwamba kumbe Yesu maji ambayo alikuwa anayazungumzia pale sio maji haya tunayoyafahamu, ila Yesu maji ambayo alikuwa anayazungumzia pale ni maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasimama akasema katika ile siku ya sikukuu ya kwamba yeyote aonaye kiu na aje. Anasema yeyote atakayekuja nitampatia maji ni chemchemi ya uzima. Na Biblia inasema Yesu alikuwa akizungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale katika mazungumzo ya Yesu na mwanamke yule Msamaria, Yesu alichokuwa anakizungumza, Yesu alikuwa anamwambia mwanamke Msamaria, hayo maji unayoendelea kunywa, au hivyo vitu au hayo mahusiano mengi ambayo unaendelea kuwa nayo, ambayo unadhani ataendelea kukidhi haja ya moyo wako, hayatokidhi, lakini mimi nitakupatia Roho Mtakatifu ambaye atakayekidhi haja ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kumbe Yesu alikuwa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia mwanamke ya kwamba kama ungaliijua karama ya Mungu, nani nani akuambia maneno haya, ungemuomba maji yaliyo hai. Neno karama ya Mungu, zawadi ya Mungu, maana yake Yesu anasema kwamba maji yaliyo hai ninayoyatoa, hii ni karama ya Mungu, hii ni zawadi ya Mungu bure. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Yesu anasema kwamba maji ambayo ninayatoa mimi, anamwambia mwanamke, labda umekuwa ukijipamba vizuri ili uweze kuwavutia wanaume waweze kuja kwako. Kwa umetumia fedha ili kuweza pia kutafuta furaha na amani ya moyo wako, lakini mimi maji yale ninayokupatia haya ni maji ambayo ni karama ya Mungu, ni zawadi ya Mungu, yanatolewa bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu ananiambia mimi nayo ya kwamba kumbe wakati fulani tumetumia hata pesa, wakati fulani tumetumia fedha nyingi kutafuta tu amani ya moyo. Wakati fulani tumetumia fedha nyingi kutafuta furaha ya moyo, lakini Yesu anasema maji ninayowapa wanadamu, Roho Mtakatifu ambaye ninayewapa ni roho ambaye ni karama ya Mungu, ni roho ambaye ni zawadi ya Mungu. Hauna kitu chochote ambacho inabidi utoe uweze kupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kwamba tunapokuwa tukitafuta vitu vizuri, vitu ambavyo vitaweza kukidhi haja za mioyo yetu, tunatumia fedha. Kuna mtu mwingine anapenda magari. Yaani kwamba magari, akipata magari mengi, akapata gari tu. Yaani kuna mtu anawaza kwamba siku akipata gari tu furaha yake ndio itakamilika. Kuna mtu anadhani kwamba siku akioa furaha yake itakamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anadhani ya kwamba siku akipata mtoto ndipo ambapo furaha yake itakamilika. Kuna mtu anadhani hivi. Kuna mtu anadhani kwamba siku akila pizza hapo ndio furaha yake itakamilika. Yaani kila mtu hapa kuna kitu ambacho anakiwaza, anasema hiki nikipata, yaani Mungu, yaani anakiwaza hii Mungu akinipatia hiki, hapo nitakuwa nimesema okay, imetosha. Lakini Yesu anasema yeyote anywe maji haya atafanyeje? Ataona kiu. Yaani utapata. Kama Lengo lako ni kwamba upate gari ndio furaha yako itimize. Mungu anaweza akakusaidia, utapata gari. Kwa kuchapa kazi utapata gari. Lakini utakuja kutambua mwenyewe ya kwamba ulipopata tu gari, baada ya muda mchache ukahisi labda kuna kitu kingine bado kimekosa. Na Yesu apewe sifa. Yote ainaye maji haya, Yesu anamwambia yule mwanamke ya kwamba yeyote atakaye kunywa maji haya ataona kiu kamwe. Hakuna chochote katika dunia hii ambacho kinaweza kukidhi haja ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema kwamba yeyote yule aliye na kiu haje nami nitampa. Biblia inasema Yesu alikuwa akiongelea habari ya Roho Mtakatifu ambao wanaomwamini watampokea. Na kipindi kile Yesu anazungumza, tayari Biblia inasema kwamba alikuwa bado watu hawajampokea Roho Mtakatifu. Maana yake Yesu alikuwa bado hajatukuzwa, hajapaa kwenda mbinguni. Na ndio maana tunapata katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza, Roho Mtakatifu anashuka kwa waumini, kwa mitume na wanafunzi wengine siku ile ya Pentekoste, ni kwa sababu baada ya Yesu alikuwa ameshatukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kumbe sisi tunaishi katika kipindi ambacho Roho Mtakatifu yupo tu. Yaani sisi hatuna haja ya kusubiria mpaka Yesu atukuzwe. Hatuna haja ya kusubiria mpaka Yesu aje. Lakini Roho Mtakatifu tayari alishamwaga katika karne ya kwanza. Kwa sisi tunaishi karne ya 21, maana yake uwepo wa Roho Mtakatifu upo tayari katika maeneo yetu. Haleluya. Yesu anasema kwamba haya maji ambayo sifa yake kwanza ni karama ya Mungu, ni zawadi ya Mungu, ya kwamba umekuwa ukitafuta kuweza kukidhi haja ya moyo wako kwa kutumia fedha, lakini Yesu anasema kwamba maji itakayokupatia Roho Mtakatifu ambaye utakayempokea, huyu atakuwa atamsha furaha na amani katika moyo wake hata usipokuwa na fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Hujanielewa? Yaani huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu anamtoa, anasema kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye mtakampokea ninyi ambao mmeamini watu wa Ngurdoto, huyu Roho Mtakatifu atawafanya ninyi muwe na furaha hata kama hamna kitu chochote. Mungu katika nafsi ya utatu, Mungu Roho Mtakatifu huyu mtakayempokea, huyu atawafanya muweze kuhisi amani hata wakati hauna mtoto. Huyu atakufanya uweze kuhisi furaha hata wakati hujajenga. Huyu atakuhisi uweze kupata amani hata kama umefukuzwa kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho anayemtoa Yesu Kristo, Roho huyu Mtakatifu ategemei vitu vya nje ili kuamsha furaha yako, lakini anasema maji nitakayokupa yatakuwa ndani yako chemichemi ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kweli watu tunatumia hela nyingi sana tukizani ya kwamba tutapata furaha. Lakini sikiza nikwambie, hata walio matajiri unaowasikia wa dunia hii, yani amekuwa tajiri lakini bado ataendelea kufikiria kwamba yani pesa alizonazo tunasema huyu ni tajiri wa dunia, lakini bado yeye anajiona bado sijafika. Wewe unasema kwamba mimi nikifika pale sitoendelea, yani nitakuwa tu kama ni biashara zangu nilizoanzisha hapo, kama ni miradi hiyo alionayo basi itakuwa imetosha. Lakini hata wenyewe tu walipofika pale bado still bado wana kitu fulani wanataka waweze kukipata. Bado zile pesa haziwatoshi. Bado zile pesa haziwatoshi. Na ndio maana kila siku ataibua kitu kipya, ataibua kitu fulani ili tu aweze kuendelea kubaki pale. Kwa sababu anajua, anadhani kwamba akitoka tu pale katika ile sehemu ya nafasi ya kwanza hana furaha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21, mstari wa 21, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21. Roho Mtakatifu ndiyo kiu, ndiyo mtu pekee ambaye anaweza kutufanya sisi tuweze kuwa na furaha na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kwamba kuna kitu ambacho unatamani kiweze kutimia katika maisha yako, unatamani kiweze kutokea katika maisha yako, na kwa namna fulani hivi Ibilisi amekudanganya, amekwambia kwamba utakapokipata hicho kitu ndipo ambapo utakuwa na furaha na amani. Lakini Yesu anasema hakika utaona kiu tena. Soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21 22.
Mstari wa 22.
Nilikuwa natafuta hapo Ya.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Ndio.
23. Upole kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Lakini tunda la Roho ni nini?
ni upendo.
Na nini? Somaji, shika baki tuendelee. Lakini tunda la Roho ni nini? Na nini? Na nini? Ishia hapo. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba haya maji ambayo ninawapa wanadamu wasiweze kuona kiu ni Roho Mtakatifu ambaye tunda lake ni upendo, furaha na nini? Kwa hiyo hauhitaji vitu vinavyoonekana ili uweze kupata amani. Hauhitaji vitu vinavyoonekana ili uweze kupata furaha, lakini unamhitaji asiyeonekana ili uweze kupata furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Yesu anasema kwamba hivi vyote unavyoona vinavyoonekana hapa hivi havitotimiza furaha yako. Utavipata na utaipata furaha ya muda mchache, lakini anasema maji ninayowapa haya yatakuwa maji ambayo yoyote anayeyanywa hataona kiu milele. Kwamba sifa ya haya maji ambayo Yesu anayatoa, kwanza sifa yake kwamba yako hai. Sifa ya pili kwamba ni bure, ni karama ya Mungu. Sifa ya tatu, haya maji mtu ambaye anayanywa hataona kiu milele. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sifa ya tatu ni kwamba haya maji yanabubujikia uzima wa milele. Haleluya. Yaani haya maji ambayo ndani yangu yanakuwa chemichemi ya uzima wa milele. Anasema haya maji yanakuwa yanabubujikia uzima wa milele, kwamba ninapokuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yangu, kwamba mimi mwelekeo wangu unakuwa ni kuelekea katika uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hujaelewa vizuri, soma Warumi sura ya 8 mstari wa 6. Warumi sura ya 8 mstari uweze kujua kwamba tofauti gani iliyopo hapa. Haya maji ambayo tunasema kwamba haya maji yanabubujikia uzima wa milele, yanafanyeje? Soma Warumi sura ya 8 mstari wa 6.
Biblia inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Biblia inasema kwa kuwa nia ya mwili ni nini?
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Bali nia ya Roho ni uzima na nini? Na amani. Kwamba Roho Mtakatifu anapokaa katika maisha yetu, Yesu anasema ndio maji ambayo yanabubujikia uzima wa nini? Wa milele. Lakini kwa sababu ndiyo nia ya Roho, kwa sababu Warumi 8:6 inatuambia kwa maana nia ya Roho ni uzima na nini? Na amani. Kwamba Yesu anasema haya maji nayowapa yanakuwa yanabubujikia uzima wa milele. Maana yake haya maji ambayo ni Roho Mtakatifu, nia yake siku zote ni kukuongoza wewe katika amani na uzima wa milele.
Amen.
Lakini anasema nia ya mwili ni nini? Mauti. Kumbe nia ya mwili ni mauti. Kwamba yale ambayo umedanganywa ya mwilini ambayo unayaona kwamba hayo yatakupatia furaha, hayo yatakupeleka katika umauti. Maji ambayo dunia inatoa kuweza kukidhi kiu yako ni ya kukuongoza katika njia ya mauti. Na huu ni uongo ambaye Ibilisi ameweza kuweka katika maisha ya watu, ya kwamba wanahitaji vitu fulani waweze kuwa na amani, wanahitaji vitu fulani waweze kuwa na furaha. Na kwa sababu shetani ameweka uongo huu, na maana utaona baa zinakuwa nyingi, klabu zinakuwa nyingi, guest zinakuwa nyingi, maburudisho yanakuwa mengi, yanakuwa mengi, yanakuwa mengi sana. Na kila siku yanaendelea kuibuka, yanaendelea kuibuka, kwa sababu Ibilisi amefanikiwa kuwadanganya watu ya kwamba hapa ndipo ambapo furaha yenu itatimizwa. Na kwa sababu watu wamedanganywa, na ndio maana unaona watu wanashabikia sana mambo hayo. Utaona watu wanayafuata sana mambo hayo, ni kwa sababu tayari Ibilisi ameshawashinda kwa kuwadanganya. Na Biblia inasema kwamba mauti, kwamba nia ya mwili ni mauti, ya kwamba chochote kile ambacho mwili unakwambia kwamba hiki kitatimiza furaha yako, kwamba huo mwili unakudanganya kukupeleka katika mauti. Kwa hiyo kile ambacho mwili au Ibilisi anatamani aweze kifanya ni wewe usiongoze na roho, bali uongoze na mwili.
Yaani wewe uongozwe na mwili. Ibilisi anachotaka kufanikisha katika maisha yako ili aweze kupata wafuasi, anatamani akudanganya ya kwamba ili uweze kuwa na furaha mpaka uwe umejaza akaunti yako mamilioni ya mamilioni. Ili uweze kuwa na furaha ni mpaka uwe na mtoto. Ili uweze kuwa na furaha ni mpaka uweze kupata kitu fulani hivi. Hayo yote ambayo Ibilisi anafanya, kwamba ili uweze kuwa na furaha wakati mwingine, kama ni kijana mwenzangu, kwamba uwe na mahusiano ya kimapenzi hasa ya kingono, hapo Ibilisi akakudanganya. Na anachokifanya hicho, ili tuweze kuelewa kwamba nia ya mwili ni mauti, anafanyaje? Anafanya hivi. Biblia inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Bali karama ya Mungu ni nini? Kwa hiyo kile ambacho Ibilisi anapokuwa anakudanganya ya kwamba ili uweze kupata kitu fulani katika maisha yako ndipo utakapokuwa na furaha, ni kwamba anaenda kukuweka kuwa mtumwa wa dhambi. Na kisha kuweka mtumwa wa dhambi, ndo lile andiko la timie lilosema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Lakini nia ya mwili ni nini? Mauti. Kwa hiyo nia ya mwili ambayo Ibilisi alifanikiwa kudanganya kwamba maybe ukiwa na mahusiano ya kimapenzi ya kingono na wasichana wengi ndipo ambapo furaha yako itatimizwa, amekudanganya. Hiyo ni nia ya mwili. Kwa hiyo nia ya mwili imesha kutawala, shetani akatumia nia ya mwili kukudanganya, na akisha kudanganya anakuweka katika kuwa mateka wake. Maana yake anakuweka wewe kuwa mtumwa wa dhambi. Akisha kuweka mtumwa wa dhambi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Anakuwa amekumaliza. Lakini neno la Mungu linasema nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu, sikiza nikwambie, napoelekea kumaliza, hauhitaji kuwa na fedha nyingi ili uwe na furaha, mtu wa Mungu. Mwambie Mungu akufundishe kuridhika na vile ulivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba uwe radhi na vitu ulivyo navyo, maana yeye mwenyewe ameahidi ya kwamba hatakupungukia wala hatakuacha. Mtu wa Mungu, kuwa radhi na vile ulivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa radhi na vile ulivyo navyo, haijalishi ni vidogo kinamna gani. Usifuate njia ya watu wengine. Sikiliza neno la Mungu ambalo linakwambia, kwa sababu ukitaka kuvipata hivyo ambavyo sasa hivi hauna kwa kutumia njia za mkato mkato, njia za haraka haraka, maana yake we mwenyewe unajifunga kwamba hapo ni mwenyewe unajidanganya kuweza kuifuata nia ya mwili ambayo nia ya mwili itaenda kufanya kuwa mtumwa wa dhambi, alafu mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo kwa hivi ulivyo, mwambie Mungu kwamba nipe, nifundishe kuridhika na hivi nilivyo navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu niandae kuvipokea vile ambavyo unaviandaa kunipatia mbeleni. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unapokuwa unaomba katika maisha yako kipindi hiki, kwa hivyo ulivyo mwambie Mungu, situmainia kwamba hivi vile ambavyo navitumainia vitanipa furaha, lakini Mungu naamini ya kwamba kupitia neno lako hata hivi nilivyo navyo furaha yangu inatimizwa. Haleluya. Amani yangu inatimizwa. Hivyo Mungu naomba unisaidie niweze kuridhika na hivi nilivyo navyo, nikisubiria kwa saburi, kwa uvumilivu kuvipokea vile ambavyo Mungu utanisaidia kuvipata kwa mapenzi yako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke anakutana. Mwanamke alikuwa na mume wa kwanza, hakukidhi haja yake. Akawa na mume wa pili, hakukidhi haja yake. Akawa na mume wa tatu, hakukidhi haja yake. Akawa na mume wa nne, hakukidhi haja yake kabisa. Hakukidhi. Akawa na mume wa tano, hakukidhi. Akasema basi niendelee tu na yoyote. Akawa na wa sita. Lakini Biblia inaniambia alipokutana na Yesu, haleluya. Biblia inaniambia alipokutana na wa saba, haleluya. Biblia inaniambia kwamba alipokutana na Yesu, mwanamume wa saba aliweza kutoka pale kisimani akakimbia mjini kuambia watu, njooni muone mtu aniambiaye mambo ya sirini. Njooni muone mtu aniambie mambo yangu ambayo alikuwa amefichika. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alikuwa akienda kuteka yapata saa 6, na ulikuwa sio muda wa kawaida. Maana yake huyu mwanamke kwa kuwa na mahusiano mengi ya kimapenzi na wanaume wengi, Alikuwa anaenda muda ambao hata wanawake wengine alikuwa hawaendi kuteka, kwa sababu alikuwa anaogopa kuhukumiwa, anaogopa maneno ya kuchekwa. Alikuwa akiogopa maneno hayo. Kile ambacho dunia inakitoa kitaishia siku zote kuletea hatia katika maisha yako. Yaani pombe itakuletea hatia, kama ni uvutaji wa sigara utakuletea athari juu ya afya yako, kama ni utumiaji wa pombe utakuletea athari juu ya afya yako, itaharibu uwezo wako wa kimaadili, kitabia itaharibu, utakuwa ni mtu wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo. Kile ambacho dunia inakitoa siku zote kwa ajili ili kuweza kile ambacho Ibilisi amefanikiwa kudanganya kwamba dunia inakitoa kuweza kukidhi haja ya mioyo yote na amani ya mioyo yote, siku zote kitatuishia na kutufanya tuweze kupata matokeo mabaya, wakati mwingine ya kudumu kabisa. Huyu mwanamke anaenda kuteka maji saa 6 akiogopa kusemwa, akiogopa, akiwa na kwa sababu hatia mwenyewe moyoni mwake anajihisi hatia, anajihisi hatia kwamba watu watamsema vibaya, kwa anaenda mwenyewe peke yake. Kwa amekuwa akiishi maisha ya kujificha ficha, kwa sababu Ibilisi alifanikiwa kumdanganya ya kwamba kwa kuwa na mahusiano mengi ya kimapenzi na wanaume furaha yake itakamilishwa. Lakini alipokutana na Yesu, mwanamume wa saba, nasoma Biblia kwa ujumla, mwana saba inamaanisha ukamilifu. Haleluya. Saba inamaanisha nini? Ukamilifu. Alipokutana na wa saba, hapo ndipo alipojua kwamba kumbe hapa ndipo ambapo haja na kiu ya moyo wangu inakamilishwa. Haleluya. Natamani kutana na Yesu, mtu wako wa saba. Haleluya. Sijajua ni ngapi masita, hayo sita aliyopita mengine yote, lakini najua hapa kuna Yesu ambaye ni mtu wa saba, ambaye huyu saba aliyobeba inamaanisha ukamilifu. Maana yake inamaanisha ya kwamba hapa ndipo ambapo furaha yako, haja yako ya moyo, amani yako inatimizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauhitaji vitu vingi, ila unamhitaji Yesu peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni nini ambacho Ibilisi amekudanganya katika maisha yako, ambacho amekifanikiwa kukuambia kwamba hicho ukifanya utapata amani, ukifanya utapata furaha. Sijui, lakini Bwana ajuaye sirini anajua. Lakini ikiwa ni shauku ya kwamba Bwana, natamani uweze kunifundisha jambo hili, jaze Roho Mtakatifu. Haleluya. Nijaze Roho Mtakatifu, kwa sababu nimetambua kwamba nia ya mwili inayonidanganya, shetani anavyoitumia nia ya mwili kudanganya kwamba nitapata furaha kupitia haya Yesu ya mwilini. Yesu, nimeamini ya kwamba haya yananipelekea katika mauti, kwa sababu yananifanya kuwa mateka wake, yananifanya kuwa mtumwa wa dhambi, na hivyo yananipeleka katika mshahara wa dhambi au malipo ya dhambi ambao ni mauti. Lakini Bwana, natamani ya kwamba unijaze Roho wako Mtakatifu. Natamani unijaze Roho wako Mtakatifu ambaye siku zote Biblia inasema yeye ni chemichemi ya maji yabubujikiao uzima wa milele. Ya kwamba lolote lile ambalo Roho Mtakatifu atakuwa akiliongoza katika maisha yako ni wewe kuhakikisha kwamba unasimama au unaendelea katika njia inayoelekea uzima wa milele. Ikiwa ni shauku yako kwamba Bwana nijaze sasa Roho wako, simama pamoja nami katika wimbo namba 40. Kwa uwezo wa Bwana tunashinda. Karibu upokee neno lenye nguvu hapa Biblia, Biblia pekee. Mafundisho, mahubiri kuhusu neno la Mungu ambayo yatabadilisha maisha yako. Ndani ya chaneli yako pendwa ya Jihusishe Gospel TV, na ijulikane kuwa yuko Mungu.